Somo ambalo tunajifunza ni unafanya nini moyo unapochoka, unapofika mahali ambapo moyo wako unazimia ndani yako. Kuna mahali sio kwamba umelogwa, wala sio kwamba shetani amekutokea, ila kuna mahali unaanza jambo kwa nguvu kubwa. Kila jambo ambalo unaletewa zuri, ama umeletewa ama wewe mwenyewe umeliwaza kulifanya, huwa kuna mahali tunalianza kwa nguvu kubwa kabisa, shauku. Wakati wa utumishi unaanza kwa shauku kubwa, biashara unaanza kwa shauku kubwa, jambo fulani unalianza kwa shauku kubwa, ila baada ya muda, kuna muda moyoni najisikia kuchoka. Baada ya muda, kila mtu, ama ni kwenye mahusiano, unaingia kwenye ndoa na furaha, unaona kabisa hapa nitaleta gari, nitaleta nyumba, nitajenga gorofa, nitanunua biashara, manini, yaani mkiona mikakati mnaanza na mikakati makubwa, ila baada ya muda moyoni unajisikia kuchoka kuendelea. Unafanya nini? Kwa sababu sio pepo limekuingia, ni kuna mazingira ambayo unakutana nayo katika hali ya mwili, kwa namna ya mwili ulivyo. Kuna muda unafika unachoka, unakata tamaa ya kuendelea na huduma, unakata tamaa ya kuendelea na kazi, unakata tamaa ya kuendelea na biashara, unataka uhame hata mkoa. Unafanya nini unapokutana nayo mazingira? Jambo baya ni kwamba ukiwa kwenye hilo eneo ni rahisi ukaingia kwenye mtego wa kufanya maamuzi magumu yatakayogharimu maisha yako yote. Unapochoka ni muhimu uwe makini unapochoka moyoni, kwa sababu unapojisikia kuchoka ni rahisi kufanya maamuzi ambayo yatakugharimu wewe na uzao wako. Sijui kama mnanisikia ninachokisema. Kuna mwingine ambaye hajui wanawake kabisa, ila tangu alipochoka moyoni kuhusu ndoa alianza kuzini, akaingiza gharama ya maisha ya familia yake yote. Mwingine hajawahi kunywa, ila tangu alipochoka moyoni akaambatana na kundi lingine, na baada ya muda akaingia kwenye ulevi, na vile alikuwa hajui ulevi akalewa kupindukia kuliko hata walevi wengine. Kwa lengo gani? Kwa sababu moyo umechoka. Moyo ukichoka ni rahisi kufanya maamuzi kwa haraka, na maamuzi ambayo moyo unayafanya muda umechoka, unayafanya kwa haraka ya kupona. Maamuzi, moyo unapofika kwenye mahali gumu, mahali pagumu, moyo unapofika wakati huo unafanya maamuzi ya haraka, maamuzi ya haraka kwa lengo la kujiburudisha, kwa lengo la kutafuta ahueni, kwa lengo la kupona.